Muda mzuri kama vile msimamizi wetu umesema wa kusoma neno la Mungu.
It's a good moment, a good time, like the
Sisi ni watoto wa Mungu.
Fazil said, we are the children of God.
Sisi tumemkubali Kristo.
We accepted Jesus Christ.
Na kwa hiyo tukakubali kwamba tutaendelea kuishi pamoja na yeye
And for that, we also agreed to continue living with Him,
ndani yake
in Him,
na yeye ndani yetu.
and Him as well inside us.
Upendo mkubwa huo, namna kubwa ya kuishi hii.
That's a very great love. That's a very great way of living.
Wakati fulani kama unaangalia watu wanaopendana,
If you look at people who love each other sometimes, and it looks as if
ni kama ikiwa hakika kwamba wale watu wanapendana kweli,
for real those people love each other, you think like they are just one person.
unafikiri wote wanakuwa kama mtu mmoja. Kama unasema vibaya kwa huyu,
If you say, if you do wrong or say wrong for one, and the other one will really get angry at you.
na yule mwenzake mara moja atawaka tu, hata kuhurumia na hata kuacha, sababu umesema mwenzake na yeye mara moja tu kama umemsema,
They are not going to forgive you, they are not going to let you. But as long as you talk bad about the other one, they also come to you.
sababu wale watu wanapendana kabisa.
Because those two people love each other.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Amen. Ndio maana unakutana hata nchi zinaenda zinafanya makubaliano, wanasema kwamba tufanye makubaliano sisi kama nchi.
And that's why you find even a country, when they go and enter into an agreement and they say, let's do agreement as countries.
Sasa wakati mimi nitapata mashambulizi,
So when I am going to get invaded, you should just come and help me.
ukimbie haraka kunisaidia. Na wale wanaishi hivyo na wanachungiana usalama kwa namna hiyo,
And those, they live in that way. And they also protect one another in that way.
na wanaishi kila mtu akilinda makubaliano yao,
And they live in a way which everyone is abiding by the agreements.
na unawakuta wanakuwa kama mtu mmoja tayari,
And then you find them, they just look like one person because of the love that is within them.
sababu ya upendo ambao unakuwa ndani yao. Kama sisi tunafanya upendo na Mungu,
If we have love with God, that means
ni kwamba maneno ya Mungu kama vile tumesikia
the word of God, as we've heard, it lives within us.
yanaishi ndani yetu. Sisi tunatembea sio kwa nafsi zetu tena, lakini tunatembea kwa esprit ya neno ambalo tumelisikia.
We are just walking not according to our own will, but it's according to the spirit of the word that we heard.
Tunatembea kwa mausia ya lile neno ambalo tumekubali kwamba tutakaa ndani yake,
We are walking towards the things word that we agree to stay within, because of the love that we have sacrificed for God.
sababu ya ule upendo ambao tumejitoa kati yetu na Mungu. Wala hatuishi kama watu wa dunia, watu wasiomkubali Mungu.
And we are not living like people of this earth, people who do not accept God.
Tunaishi kama watu wanaomkubali Mungu,
We live like people who accept God,
na mahali pote tutakapopita
and wherever you go, people are going to testify these are children of God, because we are
watu watasema hawa ni watu wa Mungu, sababu tunatembea tukienda tunaheshimia lile neno ambalo tumelikubali.
we are abiding, we are respecting the word that we agree on.
Hapo ndipo tunakuwa na mashambulizi makubwa leo.
And that is when we all
Watu tunaanza kuishi tunavyotaka sisi
our attacks People, nowadays we want to live as per our wishes without even looking at what the word of God says.
bila ya kuangalia neno la Mungu linasemaje. Neno la Mungu linasemaje?
What the Holy Scripture says.
Tunaanza kuishi tunavyotaka.
We are just living the way we want.
Tusome neno la Mungu.
Let's read.
Na mimi nilifikiri kutokwenda mbali zaidi ya huo upendo.
I just didn't want to go any further than love.
Tuangalie kitabu cha Mwanzo,
Let's look in the book of Genesis,
kitabu cha kwanza cha Musa kwa cha Mwanzo,
the first book of Moses, Genesis,
sura yake ya kwanza
chapter 1,
mstari wake wa 29 hadi 31,
verses 29 to 30, 32,
31.
to 31.
Tusome kama tulipata Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wake wa 29
Genesis chapter 1, verses 29
na mpaka 31.
until 31.
Tusome hapa.
Let's read. Then God said, I give you every seed-bearing plant on the face of the whole earth, and every tree That has fruit with seed in it. They will be yours for food. And to all the beasts of the earth and all the birds in the sky and all the creatures that move along the ground, everything that has the breath of life in it, I give everything green plant for food. I give every green plant for food. And it was so. God saw all that he had made, and it was very good. And there was evening, and there was morning, the sixth day. Amen.
Amen. Tusome kwa Kiswahili. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Amen.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Nilifikiri katika mistari hii
I thought through these verses
kwamba tuangalie juu ya upendo mkubwa wa Mungu.
that we can look at the great love of God.
Kwa kawaida pale zamani
Back in the days,
tulivyosikia watu ambao walikuwa mbele yetu kidogo,
what we heard from those who preceded us, if people got to the point of when they could get married or getting married,
kama watu wangefikisha kwa umri wa kuoa wa kuolewa, walikuwa na muda wa kukaa, wanazungumza, kila mmoja anamwambia mwenzake namna yake.
there was a time to sit down and talk. Everyone tells one another like their ways.
Mimi ndugu yangu, unavyoniona,
As you can see me here,
kama ninakubali kwamba nitakuoa au kuolewa na wewe, angalia, mimi nataka mke ambaye nitakayemuoa
if I agree that I'm going to marry or get married to you, look, I want a wife whom I'm going to get married
kuwa mke ambaye anakaa nyumbani.
to be someone who stays at home.
Mfano,
For example, you come from
toka shambani, sababu tulikuwa walimaji, natoka shambani unakaa nyumbani.
the fields, you come home and we protect the children and you live well.
Hapo tunalinda watoto wetu, tunakaa vizuri. Nataka mimi mwanamke, kama tumemaliza kazi zetu za shambani, sasa nile chakula mapema.
I want a lady, after we finish the work in the fields, then I should eat early.
Labda nataka mimi kama tunakaa nyumbani nisione sahani kwa meza,
Or I want, when we are just sitting at home, I don't want to see any plate on the table.
labda siku moja nisikute kikombe
Or should I never find a cup on the bed?
kwa kitanda. Amen.
Amen.
Wanaambiana, wanazungumza, na vile vyote vinakuwa katika hali ya mapenzi, kwamba
And they each tell one another, they talk through it, and all those things, they come as a way of love, so that
kisha ya kuwa tumekwisha kuwa mapenzi,
after they have got married, after they are already living together, there should never be a problem that will stop them from moving into their love.
kisha ya kuwa tumekuwa pamoja, isije katokea shida ambayo itatusababisha sisi kutokuendelea katika upendo wetu. Ni kwamba upendo
It means that love,
ni kama unakuwa kama na shurti zake,
it comes with
kama na garanti zake ambazo zitakazofanya ule upendo dumu zaidi.
it got some guarantees, some conditions which will make that love
Ni kama wanakingia ule upendo,
to be there, to be durable. It's as if they are protecting that love.
wanaukinga sana usije ukapata matatizo.
They are protecting it very well so that it doesn't get into any troubles.
Kesho tutakapokuwa pamoja,
When we are together in the future,
mwanaume anaanza kuona hata mavi, mtoto amegamba, mwanamke ameacha mavi saloni, mahali pa kukaa.
and the husband one day sees like when the in the living room, a kid just put there and was left there, and they will be like, we did not talk about this.
Nasema hapana, hatukuzungumza hivi,
This is not what we talked about.
hatukuzungumza hivi. Tulisema kwamba utakuwa msafi, kila kitu kitakuwa kwa nafasi yake.
We said you are going to be clean. Everything is going to be in its own place.
Amen.
Amen.
Ili shetani asipate nafasi ya
So that the devil does not get any way through.
Mungu naye
And God as well,
Kama unaangalia kwa sura ya pili vesi yake ya 16 hadi 17,
If you read in the second verse, chapter verses 16 and 17, when he said
aliposema kwamba amekwisha kumtilia kila mche, kila majani, kila mbegu,
he's already given him all the trees, all the seeds, and all the fruits, all the animals, to be the food of the human being.
kila mnyama chakula cha mwanadamu, kisha ya kuwa amekwisha kumjengea paradiso, mahali ambapo atakapokaa kwa amani, kwa usalama.
After he's done building him a paradise where he's going to stay safely, God came and told him, look, we should now talk through it.
Mungu akaja akamwambia hivi, angalia sasa, tupatane hivi vyote nilivyovifanya
Everything that I've done,
unaweza kuvila kweli, lakini angalisho sana, angalia kabisa kwamba
you can eat, but be very careful. You should be very careful
matunda yote
that all the fruits you can eat,
unaweza ukala, lakini huu mti huu usiguse.
but this tree, this one, you shall never touch it.
Amen.
Amen.
Upendo mkubwa,
That's a very great love.
upendo mkubwa.
That's a great love.
Mungu anataka kwamba waendelee katika ushirika.
God wanted us, they should continue in that relationship.
Amemfanyia mazingira yote.
He's playing all the environments just like today.
Kama hivi leo tunaweza tukamlaumu Mungu nini?
What can we complain about to God?
Nashukuru sana, nimesikia mafundisho ya yule pasta mwenzetu kutoka Odongo.
I am very thankful. I heard the preaching from the pastor in Dodoma.
Amelihubiri pale kwa ule mkutano Kuumba, nikasikia nimeridhika.
He preached in Kuumba and I was very fulfilled. I was very satisfied.
Tumeishi katika maisha ya tabu nyumbani.
We lived in a very struggled life, a troubled life back home.
Unaona siku inaisha kambini,
And when a day passed in a refugee camp, you sleep and you wake up.
mnalala mnaamuka, labda umekula jana au hukula, lakini mnamaliza siku mko salama, mnaamuka mnasema asante Mungu.
Maybe you ate or didn't have any food last day, but you will spend the whole day you are just fine. You say, thank you, God.
Tumekumbana na matatizo mengi, tumeishi katika maisha ya tabu wengi,
We went through a lot of troubles. We lived so a very hard life, but now
lakini leo tunakuwa katika siku ya furaha.
we are living in the happy days.
Ndivyo alivyofundisha Yesu, siku ya furaha, mahali ambapo Mungu ametuweka katika mazingira mazuri.
We are living in the happy days where God has put us in a very good environment.
Watoto wetu wanaweza kusema nataka nguo fulani na inanunuliwa.
Our children are saying, I want this a certain cloth, and they get it.
Watoto wetu wanasema nataka kwenda kuchezea fasi fulani, wanapelekwa.
If they say, I want to go and play at this place, they get taken there.
Watoto wetu wanasema nataka kula chakula fulani, wanapewa.
If our children say, I want to eat this particular food, they are given it to them.
Siku ya furaha, siku ya furaha.
The happy days.
Lakini hata pale Mungu ana shuruti zake ambazo anatuwekea ili tusitoke katika upendo wake.
But even so, God still has his own conditions so that we can not divert from his love.
Sio kwamba aliwaacha, hakuna siku Mungu amewacha watu huru wafanye wanachotaka, hapana.
There was no time where God left people to do whatever they wanted.
Hata katika historia ya Israeli, wakati walikuwa wanatembea vibaya, Mungu alikuwa anafungua taifa lingine waende kuwapiga, wawapige watu tena wawaweke kwa utumwa.
Even in the story of Israel, every time they did not go according to the ways of God, God let another nation come and invade and attack them, and also put them in slavery.
Unakutana Israeli, taifa lenye nguvu, lakini linavamiwa
And then you'll find Israel, a very powerful nation, but they were being invaded.
linavamiwa na taifa ndogo labda, kwa sababu wamemkosea Mungu.
They were invaded and we by a very tiny nation, and because they've done wrong to God.
Na ndipo hapo Mungu alikuwa anainua tena mwamuzi mwingine.
And that is when God was raising up another person after.
Ndio wakati ule aliinua wakina Samsoni, wakina Debora,
And that's when he raised Samson and Deborah.
wakaenda kulikomboa tena lile taifa, kuliweka tena huru.
They went and go to save the nation of Israel, to put them on foundation.
Hakuna siku Mungu aliwaacha wanadamu kuwa huru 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 huru, watembee wanavyotaka.
There was no time where God left people to be free and let them walk according to their wishes.
Hapana, kila wakati wote ni kwamba waangalie makubaliano yao na Mungu.
Every time he reminded them to look at their agreements with God.
Unatoka kwa yale makubaliano, atakuacha vipi?
And if you divert from those agreements, then he's going to punish you.
Amen. Sisi wa leo ni kama kama vile sijui nani yule wa Tanzania alisema, yule nani alisema mnaishi kama mabata mzinga, mabata mzinga wanaotaka kufanya kila kinachowajia kichwani.
And nowadays, it's as if we are. There is this country in Tanzania who said you are just living like free ducks, because you do everything that comes into your mind.
Hapana, Wakristo hawaishi hivyo.
But that's not how people live.
Wakristo wanaishi kwa desturi, kwa kanuni, kwa utaratibu wa kuheshimu neno la Mungu kila siku, kila siku.
Christians should live by in an organized way by obeying the word of God.
Wakati tunaweza tukafikiri kwamba tunakuwa huru, ni kwamba hakika yake tumekwisha kupotea, tumekwisha kupotea.
And sometimes we might think we are already free, but in fact we've already lost our ways.
Wakati tunaweza tukafikiri hivyo kwamba tuko huru, tuko Hapana, ni kwamba tumekwisha kupotea,
When we start thinking that we are You are We are never free, but the reason is we've lost our ways.
tumekwisha kupotea. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu akasema usile.
God said, you must not eat.
Endapo Mungu alisema kwa ile sura ya kwanza kwamba natazama vyote, vyote vimekuwa sawa.
Even though God said in the first verse that everything is put in place.
Alipomtengenezea mwanadamu akasema, akaona vyote ni vyema, ni sawa, ni vizuri.
When he made or he organized those for a human being, he said he saw everything was good.
Lakini hata kama ni vizuri, anasema usipime.
And even though they are good, he said, you must not.
Kaa katika makubaliano ambayo tumefanya wewe na mimi.
You should just remain in our covenants.
Upendo mkubwa wa Mungu.
Great love of God.
Mungu anatupenda, anatutaka, lakini katika upendo wake ana shuruti ambayo anaiweka juu yetu mpaka hivi hawezi kutuacha.
God loves us. He wants us. But that's within his love. He's got a condition that he puts on us. He can never leave us.
Hakika ya Mungu, kama unamwona mke au mume,
And surely if you see a wife or a husband, a parent or a child who says he is going to mind his own business, because there are so many people who can say that they are going to mind their own business.
mzazi au mtoto ambaye anasema kwamba atajijua, kunakuwa watu wengine wako rahisi sana kusema hivyo, asema atajijua. Kama ni mume,
If it's a husband, you have your wife,
una mke wako, kauli yako inakuwa aseme atajijua.
and what you say is she's going to mind his own business.
Kuna nyumba, hakuna nyumba, hakuna upendo, hakuna madaraka juu ya mwingine.
And that means there is no love, there is no home there, there is no governance there.
Sababu mwanamume hawezi kuambia, hawezi kusema juu ya mke wake kwamba atajijua.
Because a husband cannot say to his wife that they are going to mind their own business.
Sasa nini? Atajijua, mke wako atajijua.
That's your wife.
Au mke aseme ule aseme atajijua.
How is she going to do that? Or even your wife says he's going to mind his own business.
Atajijua. Atajijua, mke wako atajijua au mume wako atajijua.
Like your husband, your wife is to mind their own business.
Hakuna upendo,
That means there is no love there.
hakuna upendo. Lakini kila wakati ni kufikiri mke wangu ameshindaje, mke wangu ametembeaje, mke wangu tunaishije.
But every time we should be thinking how was my wife? How was my wife?
Kila mtu kumjali mwenzake, kila mtu kufuatilia maisha ya mwenzake.
How did she spend the day? And everyone to care about one another, to care about one's life.
Hana vile vya kusema usinifuatilie, usinifuatiliaje?
We should not say you should not follow.
Katika ndoa hakuna maisha ya binafsi, hakuna.
In a marriage, there is no such thing as just personal life.
Katika ndoa hakuna. Kila mtu anakuwa kwa mwenzake, wote wanakuwa mwili mmoja,
Everyone is on another. They are one flesh.
hakuna.
No, there is no such thing.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kila mtu kwa mwenzake.
Everyone attached to the other.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Upendo mkubwa,
Great love.
hiyo inatuonyesha namna upendo kama unakuwa pamoja.
That shows love when people come together to know how you are walking.
Ni kujua mnavyotembea, vyote ni vizuri,
Everything is good.
lakini sasa aje tunatembeaje?
However, how are we walking?
Ndivyo Mungu hivyo naye anatuona.
And that's how God also is seeking the same thing.
Kama tunaangalia Wakorinto wa kwanza sura yake ya 13 mstari wa 5.
If we look into the book of Corinthians,
Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15, 13 mstari wa 5.
Corinthians chapter 13,
Wa upendo wa Mungu.
1 Corinthians chapter 13,
Mstari wa 5 hadi wa 6. Wakorinto sura yake ya 13, Wakorinto wa kwanza 13, 5 hadi 6.
1 Corinthians chapter 13, verses 5 to 6.
Soma bwana.
Let's read. It does not dishonor others. It is not self-seeking. It is not easily angered. It keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. Amen.
Soma kwa Kiswahili. Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali Ufurahi pamoja na kweli. Amen.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Huo ni upendo wa Mungu.
That's the love of God.
Hakuna muda ambao Mungu anawaacha watu kama vile nilivyosema
Like I've said initially, there is no time where God left people to do whatever they wanted.
kufanya wanachokitaka, kwamba Paulo anaandika hapa kwamba
Paul writes this in love.
upendo, kama watu wanaishi katika upendo hawakosi kuwa na adabu.
If people are living in love, they do not dishonor others.
Hapana. Ukifikiri kwamba mume wangu ananipenda sana,
If you think my husband loves me, but if you do not have respect, that means the love has no foundation.
lakini kama unakosewa na adabu, ule upendo utakuwa hauna misingi, hauna nguvu, utabomoka mapema tu.
It's going to break down very fast.
Haufurahii mabaya,
It does not rejoice in evil.
hapana.
That's not the way.
Hautaki faida ya ubinafsi.
It does not seek personal benefits.
Upendo hautaki faida ya ubinafsi, kwamba ile ya mke kusema sasa atajijua.
Which, like, for example, wife saying he's going to mind his business.
Hapana. Mwanaume anataka faida ya binafsi.
A husband wants his self benefit.
Hivyo hivyo na Mungu hataki kwamba tupate faida nyingine tofauti na kumpenda yeye Mungu.
And that's what also God does not want us to seek another benefit other than Him.
Anatutaka siku zote, muda wote, kuwa waaminifu, kuwa kamilifu ndani ya upendo wake mkuu.
He wants us all the time, every day, all to be faithful, to be faithful in His love.
Hatuna uhuru,
We have no freedom.
hatuna uhuru.
We have no freedom.
Tuna uhuru wa kuchagua, ndio, lakini kama ukachagua kwamba mimi nampenda Mungu,
We have freedom to choose, yes. But if you choose, I love God, that means you are going to walk.
kwamba utatembea tu, hakuna shwa nyingine.
There is no other choice.
Uko huru kuchagua, lakini utakapokuwa umekwisha kuchagua kwamba nampenda Mungu,
You are free to choose. But as soon as you've chosen that you love God,
ukishakuwa umechagua kwamba mimi najiweka ndani ya Kristo Yesu, huna chaguo lingine, ni kwamba utatembea kwa kanuni, kwa desturi anavyotaka Mungu na linavyofundisha neno lake.
once you've chosen, I am putting myself into Christ Jesus, then there is no other choice, which means you are going to walk according to God's wishes and whatever His words teaches.
Hakuna faida nyingine za pembeni, ni faida moja tu ya kuwa pamoja na Mungu, ya kukaa pamoja na yeye na kudumu kama anavyotaka kwamba tuishi.
There is no other benefit to add there. It's only one benefit, to be together with God, to seek to stay with Him, and to also be with Him as He wants, that we may live.
Hakuna faida nyingine. Huo ndio upendo mkubwa wa Mungu.
That's the great love of God.
Anatupenda Mungu, lakini anataka pia tuheshimu kile ambacho amekiweka kwamba ndio mapatano makubwa tunayokuwa nayo.
He loves us, but He also wants us to respect whatever is put there, that these are the agreements that we have with Him.
Nje ya hapo hakuna upendo lingine.
Other than that, there is no other love that can be found.
Kama watu tunaweza tukakaa kanisani, katika familia, katika jamii, lakini unakutana huyu anaanza kufanya neno ambalo yule hatajua.
If we can gather in a church or in a family or in a... but you find one is doing something that the other person does not know about.
Kanisa hata kama lingekuwa ni kubwa litaharibika, litaharibika sababu huyu anafanya hiki ambacho hataki huyu aelewe.
Even if it doesn't matter how big the church is, it's just going to change. Because this one is doing this, which he does not want the other person to know.
Kama ni familia, kama huyu anaanza kufanya hiki na hataki kwamba yule akijue, vitu vitaharibikia pale, sababu watu hakuna uaminifu tena,
Or if it's in a family, if one is doing something and does not want the other person to know about it, then things are going to go badly. Because there is no faith, there is no trust there.
hawatembei pamoja watu.
They are not walking together.
Na Mungu vivyo hivyo, katika upendo wake mkubwa anataka tuendelee kuwa pamoja, kauli moja, katika roho moja.
And the same with God. In His great love, He wants us to be together in just one agreement and in one spirit.
Huo ndio upendo mkubwa wa Mungu.
That is the great love of God.
Kama tunaangalia Wakorintho sura yake ya 10 mstari wa 12.
And if you look at 1 Corinthians chapter 10, verse 12.
Wakorintho wa kwanza sura yake ya 10 mstari wa 12.
1 Corinthians chapter 10, verse 12.
Soma baba.
The Word of God says, so if you think you are standing firm, be careful that you don't fall. Amen.
Kwa hiyo anayejizania kuwa amesimama na angalie asianguke. Amen.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen. Amen.
Sisi ni wapenzi wa Kristo.
We are lovers of Christ.
Sisi ni watoto wa Mungu.
We are children of God.
Neno la Mungu, Paulo anasema hivi kwamba
Paul says,
Tunapojizania kwamba tunasimama, tunapozania kwamba tunampenda Mungu,
When we think that we are standing firm, when we are thinking that we love God,
tukifikiri kwamba tuko katika upendo wa Mungu,
thinking that we are all in the love of God, we should be very careful
tuangalie sana ili tusije tukaanguka
so that we don't fall.
kama lile anguko ambalo tumesikia kwa msimamizi wetu kwamba yeyote yule ambaye anayelisoma neno,
Just like the fall that we heard from the here, that whoever reads the word, whoever listens to the word, and does not do as it says.
alisikiaye neno, wala hatendi linavyosema, aseme mvua itakaponyesha,
It says when the rains come down,
aseme itaipiga ile nyumba, sababu hakuna msingi imara,
it's going to beat that house because there is no foundation that is still,
na ile nyumba itaanguka, tena maanguko makubwa.
and the house is going to fall. And the fall is going to be very huge fall.
Watu walioharibika sana ni watu ambao walitangulia kuwa makanisani.
People who have lost their ways a lot is those who initially were on in churches.
Watu walioharibika sana ni watu ambao walikuwa Wakristo,
Those people who came to be evil, they were servants in the church.
sababu mwenyewe yeye hayajua kitu, hajui.
Because someone who has never known things about it, but that one, when he is, they are preached, when they are taught, when they accept them, they really will accept it.
Lakini yule kama anafundishwa, kama anahubiriwa, anakubali, amekubali kweli. Lakini wale ambao wamekuwa makanisani na walikuwa hawasikii,
But those who have been in churches before, and they were never listening, when they go into destruction and they fall,
wakati wanapigwa na mafuriko wanaanguka, wamoja wanaanguka na wako makanisani.
so many of them fall while they are in churches.
Ndio wale unakuta vesi za Biblia wanazijua sana,
And it's those ones you find they know a lot about the Bible verses.
wanajua kukosoa sana, wanajua kuona makosa sana,
They know how to correct others. They know how to pinpoint where the problems are.
lakini makosa wanayoyafanya ni makubwa kwa yale ambayo wanakosoa.
But the problems that they are doing are much bigger than whatever they are correcting.
Wanajua kutambua sana, huyu pastori hastahili.
They know how to recognize. They will be like, he does not deserve it.
Lakini sasa wao wanavyoishi tofauti na neno la Mungu,
But the way they are living is different to the Word of God.
wamebomoka tena maanguko makubwa sana
They fell, and it was a very huge fall, of which you cannot even
ambayo huwezi kumweza, humwezi tena, sababu anakuwa mwenye maneno mengi sana.
take them back, because they have become very eloquent, and so many others get lost and they also get taken from the world.
Na kuko wengine wanaanguka na wanarudi katika dunia. Na afadhali yule amerudi katika dunia, sababu labda Mungu atamkuta siku nyingine kule
And it's much better if they are coming back to the world, because God may find them in the outside of the world, and they find that they are walking, they are not their ways, and they come back.
na atajikuta kwamba ametembea vibaya na atarudi. Lakini wale ambao wanaanguka na wanaendelea kuishi makanisani,
But those who are fallen, they still living in churches, you will find those people are never changing.
sababu hao unawakuta hawabadiliki, hawaongoki, wanafanya mabaya, hakuna kujiuliza, hakuna kujikemea, hakuna kujitambua.
They are never corrected. They do bad things, but they never get asked, or they never get rebuked, and they never really realize what they're going through.
Basi wanaishi kama watu wasio na dhambi.
They just live like people who have no consciousness.
Hawawezi tena, hawawezi tena.
They just cannot.
Lakini upendo mkubwa wa Mungu, upendo mkubwa wa Mungu, anawapenda watu wake na anawajali sana, anawakumbatia.
But the great love of God, the great love of God, God loves all his people, and he cares for them, and he also embraces them.
Hataki kama wametoka katika njia yake hata siku moja.
He does not want anyone to divert from his ways.
Anataka siku zote watembee kama anavyotaka.
He wants that people should walk according to his wishes all the time.
Huo ndio upendo mkubwa, huo ndio upendo mkubwa, kwamba anawataka kwamba wao watoto wake siku zote.
That is the great love. That he wants that they should be his children all the time.
Anaposema neno wanasikia mara moja na wanafanya mara moja.
When he says something, they listen to it immediately and they practice it.
Wanapotembea vibaya wao wenyewe
And when they walk against the word, they recognize that they've done it, and they also correct themselves immediately.
wanajitambua mara moja na wanajikosoa mara moja. Huo ndio upendo wa Mungu.
That is the love of God.
Upendo wa Mungu haumwachi kuwa huru mtu, hapana.
Love of God does never lets anyone to be free.
Hauwezi kumwacha mtu huru kwamba mtu aanze kufanya anachokitaka tu, hapana.
He can never let anyone to be free. That's anyone to do whatever they want to do.
Huo sio upendo.
That is not love.
Mungu hana upendo wa namna hiyo, hapana.
God does not have such love.
Ana upendo, anakuangalia namna unavyotembea unaporudi siku zote,
He has love. He looks at the way you are walking, like the way you are taking yourself every day.
siku zote, sababu Neno la Mungu linasema kwamba wako wale ambao watakuja siku moja wanamwambia sema, sisi tuliimba kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya miujiza kwa neno lako.
Because the Holy Scripture says, there are those who will come one day and say, we sang in your name. We drove a bad spirit in your name.
Lakini atawaambia hapana, sikuwajua.
And we also made miracles in your name.
Sababu hao walianza kutembea kinyume cha upendo wa Mungu.
But he will tell them, I never knew you, because those people walked against his wish, his will.
Walianza kuwa wachungaji kama sisi bila upendo wa Mungu,
They started to be servants or reverends like us, but without the love of God.
bila ule upendo wa Mungu. Hakika nasema, mimi nasema wazi kwamba sisi wenyewe, hata Biblia inasema kwamba ghadhabu ya Mungu itakuwa kali zaidi kwa wale ambao wako kanisani, wako katika nyumba ya Mungu.
And surely I do say openly, it says the judgment of God is going to be very, very harsh on those who are only in churches.
Lakini sisi wanadamu kwa kutokutambua tunafikiri tu kwamba kwenda kanisani ni kuwa Mkristo.
But as human, because we do not understand, we only think that going to church means to be a Christian.
Hapana, sio kila kwenda kanisani ndio Mkristo.
But going to church does not mean to be a Christian.
Kwenda kanisa, kuwa Mkristo ni kuacha njia mbaya
To be a Christian is to leave all the bad works and to live in the love of God.
na kuishi katika upendo wa Mungu ule ambao unahitajika kwamba tumuheshimu Mungu,
The love that requires us to love, to respect God, to respect all his commandments, and to walk in it.
tuheshimu kanuni zake, tuweze kutembelea ndani yake. Huo ndio upendo mkubwa wa Mungu.
And that is the great love of God.
Anatutaka ndiyo,
He needs us, yes,
lakini katika heshima ya neno lake.
but within respect, within boundaries of his love.
Sio anakupenda ufanye unachokitaka. Hapana, Mungu hajawapenda watu wa namna hiyo.
It's not wanting people to do whatever they want. God has never loved anyone like that.
Mungu atubariki na alibariki neno lake.
And may God bless us and bless his word.
Amen.
Amen.
Tuombe Mungu.
Let's pray.
Tuombe Mungu.
Let's pray.
Labda